Kwa nini unaning'ang'ania? Nimekwambia sitaki, nimekwambia mimi sikupendi. Nimekwambia sikutaki kabisa.
Mume wangu.
Nimekwambia sikupendi, nimekwambia pumbavu.
Mume wangu tuyaongee tumalize.
Yaani wewe akili zako nimekwambia mimi maneno
Mume wangu. Mume wangu unanifukuza nitaenda wapi sasa?
nimekwambia sikutaki, nimekwambia sikutaki. Nimekwambia sikutaki kabisa mimi mambo kijinga sipendi mimi.
Mume wangu.
Kwenda zako.
Mume wangu naomba unisamehe.
Kwenda, nimekwambia kwenda sikutaki mimi bwana, mbona unaning'ang'aniza bwana?
Nisikilize mume wangu, sasa nitaenda wapi kama unavyo?
Wewe nimekwambia nitakubomoa mimi nakwambia.
Mume wangu, naomba unisamehe, nisikilize. Sasa hivi wanawake tuko wengi. Mama Samia akasema sio unavyonifukuza. Mimi niko radhi hata ukiniongezea mke mwenzangu, lakini sio hivyo unavyonifanyia.
Wewe bwana, mimi kama kukuacha mimi nimekuacha nimekuvumilia sana bwana, nenda bwana, mimi sitaki sasa hivi.
Mume wangu naondoka hapa.
Sitaki kunishawishi mimi hakuna nilegeze legeze na baki hapa, sitaki bwana.
Mume wangu unanifukuza kweli?
Nani?
Mume wangu basi naomba
Bwana piga bastori. Tandiko na ngazi.
Mume wangu, mume wangu. Mume wangu, naomba Mume wangu naomba tuongee.
Nitakufungulia mbwa kwenda zako.
Mume wangu, naondoka, naondoka, naondoka mzee.
Nitakubomoa kwenda kule. Nenda bwana, mimi sitaki bwana wewe. Kwenda bwana, mimi sitaki. Kwenda pumbavu zako. Kwenda bwana. Mwanamke bwana anang'ang'ania kama ruba bwana, yani king'ang'anizi. Nitaka nimwache toka mwaka jana lakini ananing'ang'ania tu, ananichesha, mtu anakuwa sina raha, yani appetite naye sina kabisa hivi mwanamke. Mimi nataka mama mwingine mapya. Mtu amekaa harufu hiyo hiyo tu, pazio anapaka perfume ya paki perfume. Ananuka kama miogo ya kuloweka ile kondooli. Nikikana utafika nijiambia mimi kila saa mimi nimemchoka la zake, mimi sitaki la zake mbaya mbaya mimi kila siku. Nipate mpya mwingine mapya. Unamwangania mtu mpaka anajuta, kwani nimejua mapenzi mimi alafu nimewahi kuonana na yule pale. Mimi nanichosha na ning'ang'ania, mimi sikutaka, nataka nibadilishe sasa hivi. Sio kila siku wewe wewe tu jasho hilo hilo kwapa hilo hilo. Mpaka mimi naona dunia ngumu bwana, nafikiri niko na wewe tu duniani. Tofauti tofauti yale exchange. Exchange. He, aliandika message. Hadija huyo. Hadija. Uko wapi? Ah baby, njoo bwana sasa hivi jidai bwana. Sio kila siku ile bwana kwa nifanye mpaka nitafute hela gesti na malize hela buli. Saizi nyumbani ngoma mdundo libomba liko limoto. Bandike bandua mama. Njoo ubwelele. Nimechimba na snow chumbani. Njoo uogelee maji kwenye snow chumbani kwangu. Kitanda hakuna sasa hivi kuna snow. Tutalala kwenye snow. Njoo Hadija, uko wapi? Ah, njoo nakusubiri. Hasa ndio maisha nataka mimi, mtu unakaa free. Kaniganda kaniganda utafikiri kidonda ndugu bwana. Hata mtu ukitaka kufanya maamuzi nipate appetite mpya hamna. Mwanamke yenyewe baya basi tu. Pale rangi lakini amshepo hamna kitu. Nataka mtu nani mwingine yoyote yule. Yoyote yule mimi mali nibadilishe tu lazo. Nipate upepo mwingine. Ah, ngazi yangu sasa itaibia, ngoja niingize ndani.
Salama.
Ah, wow, Hadija. Hivi mpenzi wangu. Umejuaje? Umejuaje mwanzo nilitekwa kimaaba?
Hamna, nipo kwa ajili yako.
Kweli eh? Naamini nguvu kazi yako kweli. Wewe ni mpela mpela. Ile mama ni mkokoteni. Alikuwa ananibemenda mwanzo. Nakaa wiki mwezi.
Siku mbili.
Siku mbili. Mbona chache wewe? Kaa mwezi.
Mbili bwana.
Eh? Mwezi. Twende ndani.
Yaani hapa hata sipoi, sipoi. Yaani hapa hata sipoi, sipoi. Yaani mwanaume mjalana huyu. Yaani katoa mwanamke sasa hivi. Sasa hivi yaani katoa chombo kaingiza kituko. Hey, Mungu we. Shoga yangu pokea, kupokea nikupe ubuyu.
Halo.
Vipi shoga yangu? Shoga yangu, yani umetoka nahisi hata kwa kwenu hujafika huko. Kaingiza kitu kituko kituko, mtu mfupi kama kitu gani?
Ameingiza mwanamke? Sasa hivi ndani? We muongo we.
Shoga yangu, hebu njoo haraka, njoo haraka.
Mguu vunjika nakuja. Mume wangu ananisaliti ndio maana basi amenifukuza. Nakuja shoga yangu, nakuja. Kata simu, kata simu.
Ngoja hapa, yani huyu baba huyu atakoma. Ha? Baba ana haya huyu, mchambia stili haya huyu ana taa haya. Aka. Hebu ngoja nimsubiri shoga yangu aje hapa, mimi hata sielewi.
Mwanaume ananichanganya, ananichanganya kwa kweli, ananivuruga.
Yaani huko mbona mtaona ngumi watu wanavyopigana na nini wanavyopenda ngumi. Yaani watu subiri. Yaani hata sielewi. Jamani.
Shoga yangu hapa karibu. Wewe unasema ni ya kweli?
Shoga yangu acha.
Eh?
Mambo huko.
We, yaani hata nyumbani sijafika, hata nyumbani sijafika.
Subiri. Shoga yangu kitu hiki hapa. Si unajua visituli vinavyokuwa vifupi, kitu hiki hapa.
Unasemaje?
Si unajua shoga yangu mzuri.
We.
Katu yani kaleta kitu ni hakieleweki.
Huyu mwanaume ananitafuta nini?
Yaani unaweza kusema mavampaya yale ya Ulaya kule.
Ndio maana basi kanifukuza mimi kwa gea zote huyu mwanaume.
Ndio nakwambiaje, twende tukayaone.
Twende, atajua ajue, atajua ajue.
Twende. Shoga yangu twende tukayaone. Twende twende twende.
Wewe mwanaume nakwambia fungua humu ndani, fungua.
Shoga yangu yani nataka umpige umkabe.
Ameingia kweli, umemuona?
So, kitu hiki hapa. Si tuone atafungua mlango. Yaani mimi nataka nikahadisie mtaa saba kule.
Kweli? Nakwambia fungua, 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 fungua. Yaani kama unavyojua shoga yako sinaga umbambamba, yaani hapa atakufa jitu leo.
Hey, yaani nakwambiaje mtaa saba leo watajua, yaani nataka nikakae kikao hicho niongee umbea huu. Sio kila siku ongea kwangu tu.
Bambo.
Fungua shemeji tuone mambo huku.
Bambo.
Hii sauti kama yule bwege aliondoka.
Bambo nakuomba fungua mwenyewe kabla sijaruka konfu zangu.
Wewe unataka nini?
Bambo naomba fungua mlango kabla sijaruka konfu zangu Bambo.
Umesahau nini hapa?
Wewe unanisaliti, unanisaliti kumbe umeingiza mwanamke ndani, taarifa zako ninazo. Nakuomba utoke kabla sijachafua hali ya hewa mimi.
Kwani wewe ulipokuwa unasikia bandika bandua ulikuwa na maana gani?
Nakwambiaje? Sasa utanitambua mimi ni nani?
Wewe nimeshakwambia uende kwenu, unaning'ang'ania mimi kwa nini? Mimi sikutaki.
Nakwambia fungua mlango. Huyu mwanaume kakufungua nifanyeje?
Mimi sikutaki, unaning'ang'ania kwa nini? Unanipigia simu mimi watu wangu muhimu, wewe unanipigia kwa nini?
Nakwambia tunafungua mlango kabla sijauvunja huu mlango. Fungua mlango.
Unanipigia simu kwa nini bwana? Mimi sitaki.
Naomba fungua mlango mwanaume, usijafua, fungua mlango. Nitauvunja au nitavunja, unajua lakini.
Wewe ufungue mlango shemeji, fungua.
Naomba fungue mlango. Shoga yangu nitapita nao, nitapita nao ujue huu mlango.
Usivunje. Nyumba za kupanga hizi unajua shogangu. Wewe vimba vimba unavimba.
Eh.
Naomba fungue mlango.
Hebu unataka nini kwanza?
Naomba mlete. Njoo.
Shemeji na Yesu mtoe.
Mlete, mlete hapo mwanamke wako.
Mtoe huku.
Mtoe.
Lazima.
Shemeji mtoe.
Naomba mtoe mwanamke wako kabla sijaja.
Njoo baby.
Toka, toka, toka. Naomba mtoe.
Fanya mazoezi.
Yaani huyu.
Shoga yangu si nilikwambia angalia kistuli hiko. Angalia kistuli hicho. Yaani wewe kaka una hata aibu.
Aibu ya nini?
Umetoa chombo cha umeingiza kistuli hicho.
Mume wangu unanifukuza kwa mbwembwe.
Nini?
Nikajua unanifukuza nimepata mwanamke wa maana.
Yaani shoga yangu nilifikia amleta Zuchu au nani aleta kitu kistuli.
Licha ya Zuchu.
Ha?
Nikajua kama ulivyonipigia simu mwanaume wako kaingiza mwanamke, nikajua mwanamke wa maana, nitakuta mwanamke amezidi uzuri. Haya.
Huyo kakako mwenyewe hajawahi kutembea na demu kama huyo.
Hey! Unaona kama umempata sana mwanaume.
Dada, ongea na mumeo, mwenye kosa sio mimi.
Muangalie ati asema ongea na mumeo.
Sema na mume wangu.
Sema
Huyu ni kwanza nikwambia hakuna kitu kizuri sana katika mapenzi kukaa na bibi kama huyu. Kwanza mwepesi. Wewe ulikuwa unanyonye damu.
Nakwambiaje, kama hizo dawa zako, kama hizo ni dawa zako natumia kwa mume wangu umedunda.
shoga yangu huyu Zuena huyu. Huyu Zuena.
Zuena mwenyewe ana afadhali.
Ila huyu naye ushemeji.
Nini?
Shemeji nilikuwa nakuheshimu lakini sasa hivi twapeana za saizi.
Sasa hivi kidogo nasikia sasa hivi kwa najua ladha ya kukaa na mtu.
Shikamoo hamna. Nishakwambia.
Shoga yangu nakwambiaje, sikiliza. Sikiliza. Hey, eti baby.
Ha, halo.
Wewe nao na baby mjini.
Unamchukuli poa eh? Yaani hapa amefika muda mfupi huu tayari watu tumefurahi.
Mimi nikajua naleta mwanamke wa maana, napigiwa simu natoka hoe hahe huko niliko. Wewe unanifukuza, najua unaleta chombo cha maana. Hata kina Nicki Minaj unaletea mwanamke huyo. Hata sijanishtua.
Shoga yangu yote tisa. Angalia hichi kisturi jamani. Hivi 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 hivi.
Wewe huwezi kujua ladha zake wewe.
Kiangalia kana nini sasa haka?
Fitina tu huwezi kujua ladha zake huyo.
Nyamaza wewe.
Huyu ana matili wewe.
Kwa hiyo mwenyewe unajishaua. Unajipetipeti na mpetipeti ya bwana.
Huyu Zuena, huyu Zuena.
Eh. Wewe angalia. Wewe bila kula chakula vizuri huwezi kuna nini shughuli. Lakini huyu rahisi hata kama una njaa una shughuli
Eti ongea na bwana wako.
Sasa shoga yangu tufanye jambo.
inaendelea.
Subiri nikwambie.
Naona hao wanakuonea wewe wivu. Wewe umetulia. Unaona bwana. La ya mpenzi wako kitandani uitafute.
Hivyo hivyo. Wewe, si unasema mwanaume unampenda?
Unamtaka sana huyu eh?
Si unamtaka sana mwanaume?
Unamtaka sana huyu mwanaume eh?
Na unajishebedua.
Subiri.
Subiri.
Halo nyinyi, wewe. Oya. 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 Unaona, sijui nini yule mwanamke yule. Yaani ana wivu kama nini yani? Mimi naona yeye mwenyewe lile zitu zimezubaa tu katika mambo. Ananifanya mimi feeling ya kufight nashindwa. Nakosa kile kutafutia ile kwa sababu amezubaa yeye. Nimepata kile laptop kama kile kisafi chepesi na najisikia eti ananipole ile laptop eti kama wa kwao. Wivu tu. Ah, umeachika. Ah, hamwezi kuhangaika na mmeo. Jinga kweli wale. Mama nimepata pili toni wewe anione wivu. Yeye ndio anaitwa Queen Kimondo yule. Yule Queen Kimondo. Mimi atakuja tu. Mzigo wake upo ndani.